Salam, sasa hivi na Harmonize mkoje?
Yeah. Tukoje vipi?
Yaani wewe na Harmonize mna urafiki?
Hajawahi kuwa mpenzi wangu.
Mna urafiki, mna ushikaji, kitu gani kinaendelea kati yako na Harmonize sasa hivi?
Kwa sababu mmekuwa mna story, mnazungumziana sana.
Kulikuwa na story nyingi sana wewe na Harmonize sasa hivi.
Nyimbo, nyimbo, mnakumbatiana.
Mnasalimiana, mnakumbatiana, mnashukuriana. Na wakati mara mwisho tuliwaona hata Tale alisema kwenye kifo cha mke wake ulikataa hata mkono wake, lakini mnakumbatiana Zanzibar tumeona nini?
Sasa ulikataa kabisa mkono wake. Leo tumeona nini kinaendelea?
Mimi kwanza nikwambie ukweli, mimi sipendagi unafiki.
Salamu nakwambia kusijamka.
Kitu ambacho labda nikielezee wazi tu. Siku ile kukataa mkono, kwa sababu Harmonize kashakataa mkono wangu mara kibao. Umeelewa vizuri? Lakini sio kwenye kamera. Kwa hiyo siku ya kamera anakuja kunipa mkono ili aonekane nani. Nilisalimia timu yake nzima. Kama uliona ile video ilivyokuja, walikuja Ibra, alikuja sijui Chopa, alikuja sijui wote nilisalimia.
Chopa.
Lakini alipokuja, kwa sababu wale tunasalimiana na wale sina matatizo nao. Umeona? Kwa hiyo alipokuja yeye nikamwambia tuendelee kule kule tulipoishia. Kwa hiyo tuanze upya chapter. Ulichokifanya endelea hapo hapo. So basically kama yeye alisema, oh, mimi nilienda kwenye show yake, mimi napenda kwenda Full Moon Zanzibar kuenjoy zangu. Na kwa sababu owner wa Full Moon na Kendwa ni mshikaji wangu sana Alikilupi. Kwa hiyo naendaga zote. Full Moon zote naenda, nikiwepo hapa naenda. So basically hata kwenye ile show yake mimi sikuwepo. Nimefika mimi saa 9 sijui na nusu sijui. Ndio nimefika. So kabla ya hapo niki reverse, angekula mchuno vile vile. Ila kabla kwenda kule kuna ndugu yangu mmoja aitwa Ismail Makakila akanipigia simu akaniambia, bwana, dogo anataka kuja kuonana na wewe.
Harmonize huyo?
Amalize tofauti zenu. Nikamwambia, kwani mimi na tofauti naye? Mimi sina tofauti naye. Yeye ndo alijenga tofauti na mimi. Kwa hiyo mimi sina tofauti naye. Kwa hiyo kama anataka kuja kuonana na mimi kuyamaliza, mimi sina tatizo. Mlango uko wazi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tulichoongea na Ismail, lakini hakuja. Kwa hiyo baada ya kuongea hivyo mimi nikasema, poa, kwa nini nitengeneze chuki?
Chuki.
Kwa sababu kama mtu kashajirudi, sababu hata tunapomaliza naye mkataba, si kwamba tuko mimi Diamond Tale na yeye mwenyewe Harmonize. Tunaambia hivi, umeshalipa hela yako kamili. Tunashukuru. Na usisite kushirikiana na sisi popote unapotuhitaji. Sasa nitakuwa mnafiki eti leo eti mtu kasema, sababu na uhakika kabisa Harmonize akimpigia simu Diamond sasa hivi, Diamond anapokea simu yake na atamwambia bwana njoo tuonane hivi. Itaendelea kama biashara. Sababu Diamond ni mfanya biashara. Umeelewa? Kwa hivyo kuja kwa upande wangu aliponipigia simu, hata nadhani hata Tale hana tatizo naye kabisa. Hamna mtu mwenye tatizo naye, yeye mwenyewe ndo anatengeneza matabaka. Kwa hiyo nadhani alivyojirudi hivyo, kwa hiyo mimi hivyo naye Zanzibar, hata ile video inaonekana, ile kipande cha pili. Kipande cha kwanza mimi nilikuwa nimekaa, akawa amepita yeye anaenda kwenye meza yake kukaa. Alipofika akawa anapita akaniangalia kama vile nikusalimia usikusalimie.
Anataka kusalimia. Yeah.
Umeona?
Anakutega.
Kwa hiyo mwishoni akapiga Boss Mendez, Big Mendez. Mimi nikanyanyuka kwa heshima kwa sababu mtu kashasema mbele ya watu, sikutaka kutaka,
Yeah.
Ndio.
nikasalimiana naye fresh tu.
Ndio.
Hiyo hakukuwa na clip hapo. Akatoka yeye. Baadaye pale pale Kendwa kuna klabu. Baadaye pale kwenye ile Full Moon pale wanafunga saa 10, alafu kuna klabu. Kwa hiyo ile klabu mimi nilikuwa nimeenda. Kwa hiyo kuna mtu nitoka nje kumfuata na yeye ndo akawa anapanda ngazi. Kwa hiyo pale akasema, Boss Mendez, ndo akanikumbatia, ndo pale ile clip ilitokea.
Mkakumbatia.
Lakini kwa hiyo kwa sababu alishaonesha nia ya kutaka kuyamaliza between us na tumepata nafasi ya kuonana naye na kufanya, nikaona sina tatizo naye, lakini
Swala la kumanage sio kweli.
Inakuwa issue nyingine, sawa.
Inaweza kufanya kazi. Yaani
kwa kweli mtakuwa mnanikosea adabu kusema eti mimi nitoke Wasafi, management ya Wasafi niende Konde.
Konde.
Kitu ambacho naweza kufanya naye kazi, arudi Wasafi, umeelewa? Au mimi nifungue lebo aje asign kwenye lebo yangu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo
Mendez, unafanya biashara lakini unasema na biashara yako kubwa muziki ni moja kati ya biashara unafanya.
ndio maana nasema hivi,
Kwa hiyo kwenda Konde pale na kufanya biashara ya muziki na yeye kuna shida gani?
nitakuwa nimeshuka daraja kwa sababu unapozungumzia nipo kwenye management ya this level, alafu nishuke tena chini. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachotakiwa labda niwe kwenye management ya Universal, Warner Music, sijui lebo gani duniani, ndio sasa ndio huko napoenda.
Ndio level zako unataka kwenda.
Ndio level ambazo nataka kwenda. Sasa ukitaka tena unaambia tena nirudi tena huko chini, ndio maana nimekwambia labda nifungue lebo, aje asign kwenye lebo yangu. Naheshimu kipaji chake, msanii mzuri, anafanya vizuri, umeona kwa nafasi yake, lakini doesn't mean that mimi nirudi tena eti nikawe nikaanza kazi ya management, nitakuwa najikosea adabu.
Unafikiri record label nyingi mbali na WCB huwa wanafeli? Tunaona wasanii wanaondoka, tunaona management kunakuwa na migogoro. Sababu ni nini?
Ndio maana nilisema hivi, management sio gengi ya kupiga picha, kwa sababu wengi wanachukua tu, wanachukua na bwana wewe hivi na hivi na hivi na hivi. Lazima kuwe na misimamo na plan. Kwa hiyo kutokuwa na plan na kitu ambacho unachokitaka hauwezi kufanikiwa. Umeelewa vizuri? Alafu kingine ambacho unatakiwa uangalie, uko tayari kwenye jukumu hilo kulifanya. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukitaka kuwa wewe msanii alafu uweze kutoa nguvu yako yote kwenda kumanage msanii, haiwezekani.
Wasanii wengine.
Alafu kingine ambacho ninachozungumza, lazima uwe na watu katika timu ambao management ambao unashirikiana nayo wenye upendo na nia ya kufanya ile biashara. Kwa sababu kuna mtu anatoka tu, hapa kuna hela hapa, kwa hiyo mimi niende pale. Ukimwambia mambo ya muziki hajui moja wala jingine. Kwa sababu kama sasa hivi tunasema wasanii sometimes waende out, waangalie soko linataka nini. Kwa sababu msanii kujifungia ndani kila kitu kila saa, it doesn't make sense. Ndio maana sisi sometimes tunaweza kutoka, mimi naweza nikatoka nikamtumia Diamond, bwana sound hii sasa hivi ina kiki kweli kweli. Umeona hii sound ndio iko on chart namna hii. Diamond anapita nayo, anaangalia jinsi gani anatengeneza beat, Stukizi yuko wapi, sijui Liza yuko wapi, anakuja hapa tutengeneze kitu fulani tutoe. Kwa hiyo lazima kuwe na ule ushirikiano, lakini kama hakutokuwa na ushirikiano wa kutengeneza kazi, basi hizi zitakufa kila siku. Na ndio maana tunasema hivi, soko letu la muziki litakufa kama hatuwezi kuwa serious kwenye hii biashara.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sawa.
Shajitafuta tayari.
Ushajipata.
Kitu gani ambacho pengine ulikifanya sasa hivi unaona kabisa?
Kujutia sijajutia. Katika vitu ambavyo okay, nimechukua kwa mfano, nilikuwa nachukua nguo fake kutoka China kupeleka Europe. Umeelewa vizuri?
Okay.
Ambazo Gucci, Fendi, sijui Prada na nini, majezi ya nini. Kwa hiyo kule nanunua kama dola 10, nikienda kule Ulaya na nini. Nikafika Amsterdam wakanikamata na nguo fake kibao. Umeona bwana, airport pale.
Hiyo.
Baada ya kufika airport wakanifungua mizigo nini, wanaona kuna vitu kibao. Ambia sasa tunafanyaje, tuwaite mawakili hao wote. Nikamwambia jamani, mimi naomba nisaidie tu, sina chochote cha kufanya, naomba destroy hivi vitu basi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani
Ukweli ni kwamba wewe na Diamond kuna kipindi hamkuwa sawa. Na issue ni kwamba kuna kitu wewe ulikifanya ambacho ulitakiwa kuomba msamaha. Yaani ulitakiwa useme kwamba hey, yaishe na vitu kama hivyo, lakini Sallam kama Sallam ukagoma, ukasema iko kitu mimi sikiwezi kukifanya, ukakaza kwamba siwezi kuomba msamaha, vyovyote itakavyoenda na iende.
Ukakaza yani.
Kwa hiyo kwa vile leo tumepata nafasi tukaona sio mbaya pia ukatolea maelezo.
Unaua kabisa.
Utupe.
Amna kwanza kitu cha kwanza kabisa mimi nikikukosea na kuomba msamaha hapo hapo. Siende mbali wala nini, kama nimekukosea. Na hatujakoseana na mtu yoyote katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo na siwezi kusema eti nimemkosea mtu fulani eti kosa kumwomba msamaha. Mtu akinikosea naomba msamaha. Na mimi nikimkosea naomba msamaha, lakini hamna kitu ambacho kilikosea. Na nadhani kitu ambacho nataka kuangalia kwa engo nyingine, hata hizi mic hizi hapa wakati tumenunua Uingereza, yeye kanunua mic 5 na mimi nimenunua mic 5, kazibeba kwenye box. Kwa hiyo watu wanataka kusema kutengeneza picha kama kwa sababu kaanzisha redio eti wamegombana na nini, hamna kitu chochote. Kwa hiyo vitu vyote viko sote na hatujagombana, hamna mtu aligombana na mwenzie.
Lakini mlikaa kama miezi mitatu miwili hamuongei Sallam wewe na Diamond.
Miezi mitatu kutoka wapi?
Miezi miwili, yani mlikuwa muongei. Kuna kipindi ambacho wewe na Diamond mlikuwa muongei.
Tulikuwa tour, tukarudi, tukaenda Kongo, tukarudi, ndo nikaanza na project ya redio. Sasa
Mlikuwa muongei, yani muongei kama kupiga story, lakini inapofika swala la kazi mnafanya, lakini kuongea ile kama hivi ilikuwa ipo, ushikaji ulikuwa upo.
Yani ule ushikaji.
No. Huwezi kusema ushikaji gani ambao tunasema tuweke. Mimi na yeye washikaji katika mazingira ya kazi. Asilimia kubwa yetu tukikaa tukiongea ni masuala ya kazi. Umeelewa vizuri? Na hakuna ambacho tunachokiongea zaidi ya kazi. Ndio maana mimi siku zote naongeaga mimi sio mtu wa Nasibu Abdul. Mimi nadili na Diamond Platnumz. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana hata mkiniuliza maswala ya relationship yake mimi sitaki kuyajadili kwa sababu hayanihusu.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukisema mambo ya ushikaji tutakaa, ukitaka sasa hivi niondoke nikapiga picha, nitapiga picha, nitapost kama ndio hivyo tu, hii mfurahi.
Watu wajue kama ushikaji unaendelea. Sawa, Sallam, asante kwa majibu mazuri ambayo unaendelea kutupatia. Sallam, tunamuona Tale, tunamuona Fela, tunakuona na wewe ni moja kati ya watu ambao mna manage Diamond Platnumz.
Yeah.
Ukimwangalia Fela, Ana nafasi fulani kwenye Chama cha Mapinduzi kule kwake, kule maeneo kwake kule.
Kilungule ya.
Ehe, ukimwangalia Tale sasa hivi ni mbunge wa Morogoro Mashariki Kusini kule.
Tale, yeah. Morogoro.
2025 kesho kutwa, Salam tumtegemee kuingia kwenye nafasi yoyote katika uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?